Mbozi ni miongoni mwa halmashauri ya wilaya ya Songwe inayotekeleza mpango wa serikali kuhakikisha watoto wanakula chakula mashuleni. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Luther Canon amesema mpango wa kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi wa shule za msingi umeanza kuleta ufanisi katika masomo.
Mbozi ni miongoni mwa halmashauri ya wilaya mkoani Songwe inayotekeleza mpango wa serikali wa kuhakikisha watoto wanakula chakula shuleni. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Luther Kanoni amesema mpango wa kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi shule za msingi umeanza kuleta ufanisi katika masomo.
Swala la chakula shuleni ni maelekezo ya serikali kwenye mfumo huu wa elimu bure. Serikali ina majukumu yake na wazazi wana majukumu yao. Moja ya majukumu ya wazazi ni kuhakikisha wanafunzi shule za msingi na sekondari wanapata chakula cha mchana shuleni.
Katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, baadhi ya wajumbe wamesema taarifa ya idara ya elimu inaonyesha kuwepo kwa mahudhurio mazuri kwa wanafunzi kutokana na kupata chakula cha mchana shuleni, huku afisa mazao wa halmashauri hiyo akatoa ushauri wa kuhifadhi mazao hayo.
Lakini mtoto anapokosa chakula kwa muda mrefu, pia akili inadhoofu, hawezi kusikiliza mwalimu kile anachofundisha. Badala yake atakuwa anawaza nikirudi nyumbani nitakula chakula. Lakini akipata chakula pale, kwanza anakuwa na nguvu, lakini pia anakuwa na hamu ya kucheza kwamba chakula kipo nitakipata kwa wakati hapa hapa shuleni.
Maudhui yetu, makusudio yetu na matarajio yetu ni kuona kwamba tukikamilisha kwa mwaka mzima mpaka mwaka wa fedha unapomalizika mwezi Juni, kama tutaendelea kumudu kutoa chakula kwa wanafunzi wote, tunaamini ufaulu utaongezeka zaidi. Kila mzazi awe ametoa chakula cha mchana kwa mwanafunzi. Kama ana mtoto, yeye ni mlezi, ni mzazi, lazima awe ametoa. Kama atakuwa hajatoa, ifikapo tarehe 10 ya mwezi Novemba, kwa mujibu wa maazimio ya baraza la madiwani, atalipa fine.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Ibrahim Yasin Wachana.